Rudisha.
Nani inakula mchemsho tu.
Wewe usiniambie mimi upumbavu, umesikia? Mimi nimeaminiwa na taifa.
Mkuu, umeona jiko lakini?
Umesikia? Msiniambie hizi vitu vya kipumbavu, umesikia?
Waziri. Sawa sawa.
Mimi na mamlaka naweza kuwaweka ndani masaa 40, masaa 48. Umenisikiza?
Kweli waziri anatupiga kweli?
Eh.
Mleta upumbavu mbele ya waziri. Hebu tuondoke na sija nitakucharaza vibao sasa hivi.
Sawa sawa.
Msipende kuchezea taifa. Uongozi wa nchi hii una mipango hapo imejiwekea, sawa?
Ah, usikimbie sasa.
Unanielewa ninachokwambia?
Eh? Hapa akija waziri tunakagua tunamaliza antena hadi mwisho. Eh, imeegeshwa eh? Sasa kufuta vipi?
Hiyo tuache kwa sababu nani sio issue sana.
Sio issue.
Ah, mafuta
Lengo tuchukue mpunga wao.
Tunafelije kwani kwa mfano?
Mashindano yote haya yanahitaji gari na gari ndio hii.
Alafu si umeona yule Messi ambaye alipita yule.
Eh, kwanza zile mbaya unataka kufananisha na hii?
Yule Messi. Yule kwanza ile tuliingia sana hasara ile.
Sawa kabisa.
Ile hasara
Kila kitu kiko sawa.
ila Dali Hussein katisha kwenye hii.
Yaani ni wao tu. Sasa hebu jaribu kumpiga hata msaidizi basi tujue amefika wapi.
Sasa hivi
Ngoja.
nani tumia simu yako. Mimi hata vocha haina.
Eh, mkuu. Ah, msaidizi wake. Eh, mkuu yuko wapi? Sawa, sasa sisi tushakamilisha kila kitu, tunamsubiriaje kuzindua? Wako njiani, wako njiani. Sawa sawa sawa, tunashukuru. Tunashukuru. Ndio uzuri wa kuwa na mawaziri vijana. Wanakuja kwenye muda unaotakiwa. Tunashukuru. Haya. Wanakuja. Sasa sijui atatokea wapi. Okay, hiyo hapo.
Alafu ule Messi inakuja. We tuanze tumwimbie kabisa na hiyo nyimbo.
Eh, waziri. Ah, wewe sogea hadi pale mpokee.
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea kampokee waziri. Mkuu. Sasa hivi.
Salama tu za kwako.
Sawa. Ah, ndio nilikuwa naongea na wewe.
Eh, ndio hiyo mwenye gari.
Eh. Eh. Waziri kwa wapi?
Yupo kwenye gari, subiri.
Ah, yuko kwenye gari.
Ya.
Ah, sasa mmetokea Dodoma au?
Eh, tumetokea Dodoma, ni dharura, ni dharura.
Moja kwa moja. Ni kwa sababu ya uzinduzi hii.
Eh, alikuwa kidogo ametulia.
Unaona wanavyotuheshimu bwana.
Basi sawa,
Aisee, tunashukuru sana.
Eh, sisi tuko tayari.
Yaani hawa ndio waheshimiwa ambao tunawataka.
tuko pamoja. Haya. Basi sawa.
Sasa angesogea kwa hapa dereva ili ashuke kwenye carpet.
Ah, ameona kwamba kwenye kapeti sisi hapa.
Wewe mbona naye kama unaonekana umeelewa?
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Tunaingia kwa neema. Tunaingia kwa neema.
Kwa neema.
Safi sana, habari?
Ndio mkuu.
Safi, mnaendeleaje?
Bwana pole kwanza na majukumu. Kwa nilivyokupigia hapo pokea nikajua labda umeahirisha, lakini ndo ananiambia kumbe mmetoka Dodoma sasa hivi.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Tunashukuru sana kwanza kwa kutuamini.
Hatujapumzika, hatujapumzika, hatujapumzika.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana mama alichagua mawaziri vijana.
Hebu subiri, subiri sasa.
Ya.
Wanaohitajika.
Sasa hebu Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Ha?
Shikamoo mama.
Tumetoka Dodoma, tumetoka Dodoma sisi.
Mama. Ah, mama.
Eh, kwa unafikiri
Ndio mama.
Anaweza atusaidie na mwaliko siku ya siku ya hilo.
yeye kaja kwa ajili ya hiyo.
Nimekuja hapa kwenye uzinduzi. Nimekuja kwenye tukio la uzinduzi wa gari kwa ajili ya mashindano ya Mamisi. Baada hapa nakuja tu moja kwa moja tu ofisini. Asante mama.
Ikulu.
Asante mama, tutakuwa hapo. Asante sana. Naomba tumalize hili tukio haraka haraka.
Asante, asante.
Ni mama Samia.
Kweli.
Yes, yes.
Eh, mama mwenyewe.
Kwa hiyo twende kwenye ile eneo la gari
Haya,
Ah, mkuu.
mara moja.
twende.
Twende tukafungue mara.
Mkuu.
Ni hapa.
Mkuu, mbona unapita huko nako umeitwa?
Imeitwa vipi?
Tukio ni hili hapa, ndio maana kuna carpet. Mbona kama unapita nadhani kuna issue nyingine.
Naona kuna carpet, sioni gari ndio maana.
Gari ni hii hapa mkuu.
Gari ni hapa baba. Karibu kwenye red carpet.
Yaani unavyopita unaonekana kama sisi tumekupokea.
Hebu tafadhali, sijaelewa. Gari ni wapi?
Gari ni hii hapa.
Gari ni hapa.
Na carpet hili hapa mkuu.
Sasa una akili kabisa unakuja kuangalia hiyo gari yenyewe?
Eh, si ndio hiyo sasa.
Au kuangalia kabla?
Karibu kwenye red
Asikiangalia
Hivi ni
carpet hapa ili
vizuri.
gari gani?
Kwanza utusikilize hata sisi waandaaji basi.
kiatu kisitafuta.
Huyu ni msaidizi wako, mtaongea hata kwenye gari. Ibara ya 16 mstari wa 4 unasema tuliomba tenda ya kusimamia mamisi tumepata. Tukasema mamisi kutokana na kuwa napewa gari ambazo sio four wheel. Sasa hivi tuingie mtaani tutafute.
Hebu nisikilizeni kitu. Wewe na akili timamu unamwalika Mheshimiwa Waziri aje kuzindua gari ya mshindi, yani gari ya namba 1, contestant number 1 wa Miss apewe gari ya namna hiyo.
Watu unaonekana. Ndio. Ndio. Ndio four wheel Suzuki Samurai 2021.
Kwa hiyo ni gari ngumu ambayo kwenye vilima inapanda vizuri.
Hebu toa hiki.
Karibu.
Mkasi uko wapi ule?
Toa hii. Wewe saidia
Sawa sawa sawa.
toa hii kitu. Mimi siwezi kukata utepe huu.
Ni kweli.
Fungua, fungua.
Ni kweli mkuu. Kweli.
Gari kama hii. Yuko wapi huyu?
Subiri tufungue tu mzee kwa tokea.
Hii ni gari ya kumpa mshindi wa kwanza, si ndio?
Ni hii tu ulivyovuta wewe utepe ule kwa nguvu, tazani bondia ndio imenani hivi. Ni wewe sababu umevuta kwa utepe kwa nguvu.
Hii, kwa hiyo ndio hii mnataka mpe mshindi, si ndio?
Mkuu, tairi mpya Samurai, Suzuki Samurai ndio gari sasa.
Hebu njoo hapa ndani, sogea pembeni. Hebu sogeni pembeni basi. Mbona tunasumbuana kile?
Sawa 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 mkuu, sawa mkuu.
Haya, angalia hapa. Ni nini maana yake? Huyo hili kishimo mmeweza
Mkuu, mbona hapa pazuri tu, sema kapeti mchanga. Samani, mchanga tu mkuu. Yaani
hivi kweli ndio mnavyowafanyia hawa mabinti? Yaani kweli umleta kwenye tukio, angalia, angalia usukani uliotoboka, angalia hizi zote hazifanyi kazi.
mbona gari
Hakuna redio, hakuna nini.
Ni nzima baba. Tukiwasha hizo ni nzima kabisa.
Handbrake unapandisha na kushusha namna hii. Unamleta waziri kuja kuzindua upumbavu. Unaweza kumleta waziri kuja kuzindua upumbavu kweli? Yaani umekuja kunicholesha ni short.
Samahani, samahani.
Mmekuja kunicholesha, si ndio maana yenu?
Hapana, sisi
hapana, kwani mkuu wewe tatizo lako kwenye gari nini?
Tatizo hii gari haiwezi, haina hadhi ya kumpa mshindi namba moja. Hawa mabinti mnapowaambia hivi vitu wanapata wakati mgumu, wanatembea na viatu virefu kwenye majukwaa, wana riski, wanakuwa na mavazi tofauti tofauti. Leo unakuja kumkabidhi gari. Hebu fungua bonnet. Fungua bonnet. Fungua bonnet. Achana na huko, inafunguka bila hata kwenda huko. Hebu angalia. Hebu sogea, njoo hapa. Hebu check.
Mkuu, umeona jiko?
Angalia carburetor hoi, angalia hii injector pump hakuna, angalia fuel filter hakuna, angalia hii mosaic ambayo inasababisha ndani kuwa na hisi, angalia mifupa ndani ya gari, cheki namna hii. Yaani kigari kinakula nyama, kigari.
Mkuu, umeona jiko? Umeona jiko mkuu?
Hebu acha rudisha.
gari ilikuwa inakula inakula mchemsho tu.
Wewe usiniambie mimi upumbavu, umesikia? Mimi nimeaminiwa na taifa.
Mkuu, umeona jiko lakini?
Umesikia? Msiniambie hizi vitu vya kipumbavu, umesikia?
Waziri. Sawa sawa.
Mimi na mamlaka naweza kuwaweka ndani masaa 40, masaa 48. Umenisikiza?
Kweli waziri anatupiga kweli?
Mleta upumbavu mbele ya waziri. Hebu tuondoke na sikia nitakucharaza vibao sasa hivi.
Sawa sawa.
Msipende kuchezea taifa. Uongozi wa nchi hii una mipango hapo imejiwekea, sawa?
Au usikimbie sasa.
Unanielewa ninachokwambia? Huwezi kufanya kazi za kipumbavu na kuja hapa. Wewe kusanya hii kapeti, beba na hii kapeti ondoke.
Sasa wewe ni waziri au IGP?
Cha maana hapa ni kapeti. Beba kapeti uende nao wizarani.
Kwa sasa unazindua uzindui?
Mnaleta utapeli. Mnaleta utapeli, si ndio? Unaleta utapeli, unamuita mheshimiwa waziri kuja kumletea mambo ya kitapeli, si ndio bwana kijana? Nakuuliza, unaleta vitu vya kitapeli kuja
Hapana.
takuweka ndani sasa hivi mimi.
Da.
Wako tena. Unaleta pesa za kipumbavu kabisa kwenye eneo la tukio.
Mkuu. Basi aje.
Wewe usinichezee, mimi usinichezee kabisa.
Basi, basi.
Usifikiri unavyopewa nafasi ya waziri wa mambo ya maliasili na utalii, wananiamini mimi mwanajeshi.
Basi. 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 Mimi nikajua basi aje hata naibu.
Nimeteketeza majangili mimi kwa mkono wangu, umenisikia?
Basi hata naibu basi aje.
Ndio maana sipendi kusumbuliwa vitu vya kina nani nani.
Hivi waziri Mwakinyo.
Basi aje hata naibu.
Ukiwa msaidizi sasa kagua eneo kabla.
Mwanangu, hivi tumekosea wapi? Shika huko.
Dalali katuangusha mwanangu.
Tumekosea wapi?
Dalali katuangusha. Yaani gari kama
Sasa dalali tumemwambia sasa alete. Uko tayari? Uko tayari?
Huko fresh. Anasema kwa sababu haijaingia chini.
Toa huko kwanza. Usiweke huko kwanza. Fungua huko. Utoe huko.